Mimi ni majina yangu ninaitwa Debora Martin Mburamagio. Nimefika hapa kwenye mkutano huu. Nimekuja kumshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan Mwinyi kwa kitendo hiki alichokifanya katika kijiji hiki cha Kashanda. Kwa miaka yote ambayo tumeteseka, tumepata shida, ninashukuru sana. Pili, ninashukuru kwa ujio wa mkuu wa wilaya. Mungu ameona. Mungu alichokiona juu ya wakulima wa Kashanda ni kuwatuma watu ambao wana moyo wa kuweza kutusaidia. Hivyo ninashukuru sana na pia ninasema Mungu azidi kuwaongezea baraka. Nikifika hapo ninamshukuru tena Dasi. Dasi aliyeteseka na sisi miaka yote, lakini alipenda kuzungumza ukweli, hakubezi na mtu yeyote. Dasi alizidi kutusimamia wakulima pia na wafugaji. Kwanza mimi nilivyofika pale Kayanga nikamuona, sikuamini kama ni yeye, maana nilijua kwamba huyu baba kwa sababu kasimamia haki atakuwa ameachishwa kazi. Lakini ninashukuru sana na ninazidi kumwombea Mwenyezi Mungu amlinde na ampe baraka katika kazi hizi za usimamizi. Ikiwezekana Samia ikimpendeza ampandishe cheo kingine, maana huyu baba ni mwadilifu. Pili, ninashukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, naye alisimama na sisi, hakuweza kutuacha. Tulifungwa miaka yote, tulifungwa gerezani, tulifungwa polisi, hatukuweza kusimama katika jamii kama hii. Hakuna siku ambayo sisi tuliweza wakulima wa Kashanda kusimama katika jamii hii tukajieleza. Kazi yetu sisi ilikuwa ni kuishia huko mitini na kuanza kutusaka kama senene. Sisi tulikuwa tunasakwa siku zote. Hakuna mkutano wa Kashanda ambao tuliwahi kuhudhuria wala kusimama. Hata tukienda kupiga kura tunatafutwa, tunakamatwa, tunawekwa ndani. Hata tukienda wapi tunakamatwa, tunawekwa ndani. Mikutano ya rais ikifika, sisi tayari tuna mwezi mmoja tuko gerezani. Hivyo mimi ninashukuru kwa sababu Mama Samia ameliona hili.